Yes, mambo ni vipi? Bana, habari kubwa zaidi hii leo ni kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United, Nyuki wa Tabora kutoka mkoani Tabora. Ni kwamba inasemekana kwamba kuna hatihati ya Young Africans kupoteza mchezo wao kwa mara nyingine dhidi ya Tabora au kupata ugumu wa kupata matokeo mbele ya Tabora United. Ni kwamba Tabora United wamewekewa milioni 60 wakiwafunga Young Africans. Mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha ameahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 60 endapo klabu ya Tabora United itaifunga Young Africans kwenye mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2024 2025, mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Timu hizo zitakutana Aprili 2, 2025 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Mara ya mwisho kukutana, Tabora United ilipata ushindi wa mabao 3-1 kwenye uwanja wa nyumbani wa Young Africans, uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba Tabora United walipiga mashuti 4 tu na mashuti 3 yalizaa magoli hayo matatu. Na Young Africans, kwa upande wa Young Africans ambao wao walipiga jumla mashuti 14 ambapo walipata goli moja tu katika mchezo huu ambao ulimalizika kwa Tabora United kuibuka kifua mbele kwa mabao 3-1. Tabora United wataendelea walipoishia, ni jambo la kusubiri na kuona, ambapo mkuu wa mkoa wa Tabora ameweza kuhimiza kwamba endapo kama wakifanya vizuri au kama wakishinda mchezo huo basi watapewa milioni 60 kama ilivyokuwa ada katika mchezo wao wa kwanza, mchezo wa raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Endelea kuendelea kubaki na BeaTV au kufuatilia BeaTV, lakini kusahau ni kombe usipite kukosa bila kubonyeza neno subscribe.